Kitu kimoja cha uhakika kabisa ambacho nyinyi wote mnakijua, hii mechi mpaka imekuwa dabi, maana yake ina upekee wake, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake, na ndiyo maana ikaitwa dabi. Hili jambo hamuhitaji mimi kulisema, nyinyi wote mnalijua. Imeitwa dabi ya Kariakoo kwa sababu ina upekee wake, umuhimu wake na ugumu wake. Unapokwenda kwenye dabi hii ya Kariakoo, ukienda kwa mawazo kwamba nimeshinda mechi tano mfululizo, hii itakuwa ya sita, utaingia chaka. Ukienda kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhaifu hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Mpaka imeitwa Kariakoo dabi, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba tatu, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukiniambia nitaje viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Nitawataja. Watu wana uzoefu na wanajua mipango ya kushinda mechi. Nyakati mbaya kila timu inaweza ikapitia, lakini haiondoi umakini na ubora wa viongozi ambao wako nao. Wewe unatabasamu nini? Ha? Narudia, kwenda kwenye mchezo huu Yanga tunaitazama Simba tofauti na waandishi na wachambuzi wote mnavyoitazama. Sisi Yanga, Simba inaitazama kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, timu tishio Giant ambayo tunawania nayo ubingwa msimu huu. Tukiteleza kidogo, chances za Simba kuwa bingwa wa ligi zipo. Nyie waandishi ndio mnawatoa kwenye mfumo, ila chances za wao kuwa bingwa zipo wazi. Na hii ni football. Football pamoja na yote, mwisho wa siku inaangukia kwenye namba. Kama chances za kupata hesabu za mtu kuwa bingwa zipo wazi, usimkatie tamaa. Kama Coast ana chances za kuwa nafasi ya tatu, pia Coast ana chances za kuwa, hata Prison ana chance ya kuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo hata Simba sisi namba moja tunamtazama kama timu tishio tunayogombea nayo ubingwa. Namba mbili nimewambia tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi migumu na wanajua jinsi ya kushinda michezo migumu. Wanaweza kusumbuka sumbuka na timu ndogo, ila inapokuja mechi kubwa mentality yao inabadilika. Wale wachezaji watacheza kwa ajili ya experience ambayo wako nayo. Kwa lazima ujiandae kwa uzoefu na kuheshimu uzoefu wao. Namba tatu, tunacheza na Simba Jumamosi tukiamini ni miongoni mwa timu yenye viongozi makini kweli kweli, viongozi bora ambao wako nao, viongozi ambao wana uzoefu. Naogopeni sana viongozi ambao wanapita kwenye nyakati ngumu lakini boti haizami. Hawa watu ni watu hatari kweli. Yaani wanapita kwenye mapito ambayo ingekuwa inapitia timu ya mtaani kwangu kule, saa hizi ingekuwa tayari vurugu mechi. Lakini wale watu wako na umakini, boti haizami, inakwenda lakini haizami. Hawa watu waogopeni. Hizo ndio Simba tatu ambazo Yanga tunajiandaa nazo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hizo hadithi ambazo mko nazo kwenye magrupu ya WhatsApp Hadithi ambazo mko nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunakwenda kumpiga mtu 20, tunakwenda kumpiga mtu goli nyingi, na waomba tuzibadilishe. Tuchukue focus ya kwenda kutafuta alama tatu Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwisho wa msimu hatutakuwa mabingwa kwa kumpiga Simba goli 100. Tutakuwa mabingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya timu inayoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo target yetu Jumamosi, wana Yanga wote mnaonisikiliza, mwenyekiti nawaomba tu focus kwenye kutafuta pointi tatu. Hizo ndio za muhimu zaidi. Yaani iwe 1-0, tujitutumue tupate 2-1, tujitutumue 3-2, pointi tatu ndio kitu cha muhimu zaidi Jumamosi. Kama ambavyo tulipambana mechi ya Singida tukapata tatu, ndio muhimu zaidi pia kwenye mechi ya Jumamosi kutafuta alama tatu. Magoli haya yatakuja tu ikitokea na yeye ameamka vipi. Hata Novemba 5 tulikwenda sisi na ajenda ya kutafuta pointi tatu. Bahati nzuri kwetu tukaamka vizuri, bahati mbaya kwao wakaamka vibaya wakachukua kiganja. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda na malengo kutafuta pointi tatu, ila wakijichanganya wakaamka vibaya, ikapigwa cross, kipa akaenda hewa, hata laumiana hapo, talaumiana. Lakini kama watajiandaa vizuri, maana yake mechi itakuwa ngumu, na sisi Yanga malengo yetu ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kuanzia leo na waitu kwenda kuicheza dabi, maana tulikubaliana na waitu wetu ni Jumatatu. Unapotia nia na waitu kuielekea dabi, akilini mwako, mawazo yako, waza pointi tatu, ndio muhimu zaidi kwa klabu yako. Tumeshapiga timu goli 5, timu 9 msimu huu, lakini hakujawahi kutokea mahala bodi iliyotandikia barua kwamba hizi goli 5 mlizompiga KMC tumewagea pointi 8, goli 5 mlizompiga JKT tumewapa pointi 10, za Simba pointi 15. Zote ni pointi 3 3. Kwa hiyo pia na focus yetu siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa ikasalie kuwa pointi 3. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Najua wana Yanga mnajiamini na mnaiamini timu yenu, lakini wachezaji wenu wanaendelea kurudia jambo lile lile. Imani mliokuwa nayo kwao, kama hamtakuja kwa wingi uwanjani mkawasukuma zaidi, wanaweza wasifanye vizuri. Wanawahitaji mno. Yaani hiyo confidence ambayo mko nayo tukaigeuze kwenye vitendo. Confidence ya kuwaambia wachezaji wetu tunakuja kujaa, tupeni ushindi kwenye hii mechi. Na mna tabia wana Yanga saizi kwenda DM kwa wachezaji. Leo nimekaa na wachezaji wanne kutoka Mwanza tunakuja huku. Nimeona message za wana Yanga nyingi DM. Kwanza kwa Azizi, nimeona DM nyingi kwa Aucho. Yaani mtu anaenda DM ya Azizi anamwambia ili goli ungelihifadhi. Kweli yani mtu kamwandikia Azizi kwamba ili goli la Singida ungelihifadhi ili ungelitumia Jumamosi. Pa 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 izungushie kule. Yaani mwana Yanga kaona pale Singida hajaenjoy. Aitakaje kuenjoy kwa Mkapa ule mzunguko uende ule. Sio atapangwa nani sasa na mtihani huu. Yaani itakuwa izunguke ile, anataka iende Jumamosi, sio? Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza na wachezaji, na mimi mngeweza kunisikia hata mara moja tu mkaniheshimu mwenyekiti wenu. Wiki hii msiwafuate DM wachezaji, hebu waacheni. Yaani msiwafuate kule mkawapa pressure, hebu waacheni. Maana ni mabingwa wa kuzama DM. Na kuna mtu mmoja hawezi kuamini kamomba Azizi apige tobo Jumamosi. Kabisa, yani kana DM hiyo master key Jumamosi piga tobo mtu. Ni nzuri, mnawapenda wachezaji wenu, lakini kuelekea dabi ya Jumamosi, hebu kidogo msiwachanganye, msiwatumie message nyingi. Si upiga mtu 10, piga a DM leteni mimi kama zipo. Nyie njoni kwangu hizo DM. Lakini mtu waache wachezaji kidogo wajiandae na hili jambo la Jumamosi. Tuwaache, yani wakiingia huku mitandaoni wakute ni mauzo ya ticket, wana Yanga tunapendeza, tunaimba mtaani na tunasherehekea, tunajiandaa kwenda uwanjani.
Yaani tuwahamasishe very positive kwamba tuko tayari kusimama na nyie kutugea ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama mna DM na ujumbe leteni kwangu, nawaomba nitafikisha. Wiki hii tuwaache kidogo players wajiandae kule Avic Town. Tumerejea leo kutoka Mwanza na leo ni siku ya mapumziko kwenye kikosi. Kesho kikosi kinarejea Avic Town na maandalizi yanaanza hapo hapo kuielekea mechi ya Jumamosi. Najua mna swali kuhusu wachezaji ambao hamjawaona na taarifa zinasema ni majeruhi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu kwa asilimia kubwa ambao walikuwa injury wengi wameanza kurudi. Mmemuona tayari Zawadi yupo, Kibwana yupo, Aucho yupo, Yao pia amesharudi, yuko fit alhamdulillah. Tulikuwa na injury ndogo ya Kennedy Musonda, tukawa na recovery kwenye stage za mwisho za Pacome Zouzoua, lakini tukasema tusiwalazimishe hawa wachezaji wacheze hizi mechi zinazofuatia, tukawatia kwenye riski kubwa zaidi. Sisi Yanga tuna squad, hatuna timu. Hii kitu tukipata muda nitakuja kuwachambulia. Yanga tuna squad, hatuna timu. Unaelewa? Timu ni zile kauka nikuvae. Na ndio maana malalamiko ya mchoko ni mengi. Ukishakuwa na timu kauka nikuvae, yaani umeitumia asubuhi, umeitumia mchana, umeitumia jioni, hiyo ndio timu kauka nikuvae. Ila Yanga tuko na squad. Ile squad yetu, kila ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga ana uwezo wa kucheza mechi yoyote ile na akatugia matokeo mazuri. Mechi yoyote ile ana uwezo wa kucheza akatugia matokeo mazuri. Ndio maana mmemuona sasa hivi Jonas Mkude kwenye fomu ya juu kabisa, alikuwa pata nafasi mara nyingi, amerudi kwenye fomu ya juu. Mnaona Gift Fred Ugwadu anapewa nafasi, top performance anaonyesha. Hiyo inaonyesha kwamba squad ambayo tuko nayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Anayepewa nafasi anaingia kwenda kukitwanga. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili, Kennedy Musonda alikuwa na minor injury, sio ni issue kubwa, ni minor tu. Alhamdulillah yuko vizuri. Pacome profesa wa mpira, na yeye ameingia kwenye final stage ya recovery. Ukiwa ni mtaalamu wa kufungua kodi utanielewa. Kikubwa wana Yanga mjue Jumamosi pale Benjamin Mkapa, klabu yenu, timu yenu itakuja kamili. Squad ya Young Africans itakuja kamili kikubwa, itakuja kiroho mbaya, tutakuja kikatili kwa ajili ya huu mchezo wa Kariakoo Derby. Sisi Yanga mchezo huu tuna terms kwenye kategori mbili. Namba moja ni mechi ya ubingwa, namba mbili ni mechi ya heshima. Lazima twende kikubwa kwenye mchezo huo, twende kamili, twende kikatili kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo niwatoe shaka wale wote ambao mmekuwa mkinitumia message, na hii inaonyesha ni kiasi gani tuliumizwa na zile goli mbili, kwamba watu bwana, unajua tuliwachukulia poa wakapata zile mbili. Safari hii ndugu zanguni, maandalizi tuliyofanya kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns yazidishe mara 10. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns times 10, ndio tunajiandaa hivyo kucheza na Simba kwenye Kariakoo Derby mara 10. Concentration yetu, focus yetu, dhamira yetu ni kushinda huu mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wanajua kabisa 100% mashabiki wanawaamini wanakwenda kushinda huu mchezo. Wako tayari kwa 100% kwa ajili ya hiyo kazi. Wanachokiomba kwetu mashabiki ni dua na support ya kuja Benjamin Mkapa. Haiwezekani, itakuwa jambo la ajabu tuko vizuri kwa namna hii alafu tukazidiwa idadi na watu pale Mkapa kwenye Kariakoo Derby. Tuende tukaonyeshe players wetu tuko na nyie, tushinde huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Jambo la mwisho, mmekuwa mkiuliza hii mechi anapewa nani? Tumeshuhudia mechi kubwa kubwa nyingi Yanga mmekuwa utaratibu wa kumpa mchezaji mechi. Hii mechi anapewa nani? Ndugu zangu wana Yanga, hii mechi kwa heshima kubwa kabisa. Bana, ambiwa atulie, natangaza mwenye mechi hapa. Kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake, sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi hamtaamini macho yenu. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo Derby. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby. Hii mkaweke headline kubwa. Na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch. Ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga.